Tupo katika maonyesho haya kama jinsi ambavyo mnaona, na tumekuwa kila mwaka tukishiriki maonyesho haya. Lengo na dhamira kuu ni kutoa elimu kwa umma, kutoa huduma zetu nyingine mbalimbali ambazo tunazitoa kama NIDA, kwa mfano huduma kama ya kujisajili, lakini vile vile huduma ya kufahamu kama kitambulisho chako kimetoka, huduma ya kufahamu vile vile kama namba yako imetoka, lakini pia kupewa fomu na maelekezo ya namna sahihi ya kuweza kujaza hiyo fomu na viambatisho gani sahihi vinavyotakiwa ili maombi yako yaweze sasa kuingizwa katika mchakato wa maombi ya utambulisho wa taifa na hatimaye kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hizo ndio huduma ambazo tunazitoa na ndio lengo letu la kuwa mahali hapa ama katika Sabasaba hii. Vitu ambavyo vimewavuta sana watu na kuwafanya wawe wengi sana katika banda letu, kwanza ni kufanya shughuli za usajili hapa. Maanake hapa mwaka huu tunafanya shughuli vile vile za usajili. Kwa hiyo hiyo imewavuta wananchi na ndio maana mnakuta wananchi ni wengi sana. Mtakuwa mmetembea, mmeona kwamba tuna sehemu mbili. Tuna hapa ambapo panatoa huduma ambazo si za usajili, nitazieleza ni huduma zipi. Lakini kuna sehemu nyingine kwenye matenti ambayo tumeweka kule, utaona kuna matenti hapo ambapo kule tunatoa sasa huduma za usajili. Kwa hiyo watu wengi sana ni watu ambao wanahitaji kujisajili. Wanaokuja katika maonyesho haya na nini na kutembelea banda letu wanakuwa na uhitaji wa kujisajili. Kwa hiyo kwa sababu watu ni wengi sana, basi tumeweka mahema kule na mashine zetu ziko kule na maafisa wetu wako kule na watu wa uhamiaji kwa ajili ya kuweza sasa kuwasajili. Kwa hiyo mtu analeta fomu yake kisha kaguliwa kama iko sawa sawa na maafisa wetu, anakwenda kwa mtu wa uhamiaji ambaye yuko pale, anahakiki kwenye eneo la uraia kama liko sawa sawa. Baada ya hapo anakwenda katika eneo la kupiga picha ambao ni maafisa wetu. Sasa hawa watampiga picha na kuchukua alama za vidole. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa kitu cha kwanza ambacho kinawavuta watu wengi. Lakini kingine ambacho ni huduma tunayoitoa kwenye banda hili sasa, tofauti na kule kwenye mahema, ni wananchi kuja hapa, na utaona vile wapo wengi wa kutosha, wananchi ambao wanahitaji kujua, amekwisha jisajili kwa mfano, anataka kujua kama namba yake kwa maana ya NIN imetoka ama la. Kwa hiyo anakuja hapa ili kuulizia kama namba yake imetoka. Kwa hiyo maafisa wetu kwenye mfumo watamtazamia kama imetoka, wanamwambia bwana, imekwisha toka, namba yako ni hii, chukua. Kwa hiyo tayari imekwisha kwisha. Lakini wengine kama bado atamwambia bado, pengine baada ya muda fulani itakuwa iko tayari. Lakini wengine wanafika kwa ajili ya kutaka kujua kama kitambulisho kimekwisha kutoka ama la. Sasa hawa ni wale ambao tayari wameshasajiliwa na kupewa namba tayari NIN. Anakuwa anabaki anasubiri kitambulisho tu. Kwa hiyo wanafika hapa wanataka kujua kama kitambulisho tayari kimetoka ama la. Kwa hiyo maafisa wetu hapo hapo watawatazama, watawaangalizia kwenye mfumo, na kama kimetoka watamwambia kitambulisho kimekwisha kutoka, kiko mahali fulani, wilaya fulani, kwa maana ofisi zetu za NIDA za wilaya, labda wilaya ya Temeke au Magu au wapi, kulingana na mtu amekuja kutoka mkoa gani. Basi anakwenda kukichukua sasa kitambulisho, unaambiwa nenda kakichukue kwenye hiyo wilaya yako. Kwa hiyo hiyo ni huduma nyingine tunatoa. Huduma nyingine tunaitoa hapa sisi ni huduma ya elimu kwa umma. Mnaona pale pana reception na pale tunatoa ni huduma ya elimu kwa umma. Lazima tuelimishe wananchi wajue shughuli za NIDA ni nini, tunafanya nini, majukumu yetu ni yapi. Lakini sasa vile vile ukitaka pengine kujisajili ili kupata utambulisho wa taifa na kitambulisho cha taifa unatakiwa kufanya nini? Kwa hiyo tunaeleza hatua zote hizo pamoja na kuwapa fomu na kuwaelekeza namna sahihi ya kujaza zile fomu na viambata sahihi vinavyotakiwa kuviambatanisha, kwamba je, unajaza vipi na namna gani na viambatisho vipi vinavyotakiwa. Basi kwa hiyo akishapata hiyo elimu na akishachukua fomu, basi tunafahamu kwamba huyu mtu ameshapata elimu, ataenda kujaza kwa usahihi. Kwa hiyo ndio huduma ambayo tunazitoa kwenye banda hili, tofauti na kule kwenye matenti ambako kule wanatoa huduma za kusajili kama jinsi ambavyo nimekueleza, kusajili kwa maana ya kupiga picha, watu wahamiaji kujiridhisha na maombi yale ya kwenye fomu zile upande wa uraia na kuchukuliwa alama za vidole. Tunasema kwamba tuma ujumbe kwenda kwenye namba hiyo 15274 ni huduma mpya ambayo tunakwenda kuizindua hivi karibuni. Tunakwenda kuizindua hivi karibuni, lakini tayari inaendelea kufanya kazi, lakini tunakwenda kuizindua rasmi hivi karibuni, na ndio maana tumeleta hapa kuitangaza watu waone. Hii huduma ni huduma mpya katika kuboresha huduma zetu sisi. Tumeona kwamba badala ya watu Kuja hapa kuulizia namba yake ya utambulisho imetoka ama la, kitambulisho chake kimetoka au bado, ama kama kimetoka kiko wapi? Sasa pamoja na kwamba huduma hii ya kujua ilikuwa iko mtandaoni kwa maana kwenye website yetu na vitu kama hivyo, lakini tunakuja sasa kurahisisha kwa maana ya mwananchi anatumiwa ujumbe kwenye simu yake baada ya kuwa ameandika message ya kuulizia hicho kitu anachokiulizia. Kwa mfano, naulizia namba yangu ya utambulisho, basi utaandika pale, utaweka ERE, inaitwa ERN, Enrollment Registration Number, utaiweka pale. Baada ya kuiweka pale, basi utatuma. Ukishatuma inakuletea namba yako ya utambulisho kwamba bwana, wewe tayari namba yako imeshatoka na ni hii hapa. Kwa kitambulisho cha taifa hivi hivyo navyo kina taratibu zake na namna kufanya. Unatuma ujumbe kwenda kwenye hiyo namba 15 247, basi inakuletea taarifa kwamba kitambulisho chako kimekwisha kutoka, kiko mahali fulani. Kama bado kitakueleza sasa kwamba kitambulisho chako kiko katika hatua fulani, kwa hiyo endelea kusubiri kwa muda mfupi ujao, ama maombi yako na NIN yako namba ya utambulisho haijatoka, iko katika hatua fulani, lakini ndani ya muda mfupi itakuwa imetoka. Lakini niseme habari njema sana kwa wananchi kwamba namba ya utambulisho kwa sasa na kitambulisho vile cha taifa havichukui muda mrefu kama ilivyokuwa hapo awali. Ndani ya siku 4 ukishajisajili na maombi yako tayari umeshajisajili, kila kitu kipo okay. Ndani ya siku 4 mpaka siku 7 kwa maana ya wiki, kitambulisho, I mean, namba yako ya utambulisho inakuwa imeshatoka. Kwa hiyo utaletewa message kwenye simu yako kwamba bwana, namba ya utambulisho wako imetoka, ni hii hapa. Mimi binti yangu amejisajili siku 5 zilizopita. Jana leo nimerudi, nilikuwa naongea naye asubuhi, ananiambia nimeletewa message kwamba tayari namba yangu imetoka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa upande wa kitambulisho cha taifa ni baada ya majuma 2 ama 3 kitambulisho chako kinakuwa kiko tayari kwa kuchapisha. Utaletewa message kwamba kitambulisho chako kiko tayari, kachukue kwenye ofisi yako ya wilaya mahali fulani. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tumerahisisha kwamba sasa badala ya kwenda mpaka uende kwenye website yetu au kwa kutumia linki kwenye Chrome au whatever, basi kwenye simu tunakurahisishia ili uweze kujua ama kufuatilia hatua ya maombi yako mwenyewe yamefikia wapi, unakuwa unafuatilia. Kwa hiyo huna haja ya kuja kwenye ofisi za NIDA kuja kuuliza ama kujua kwamba ni hatua ya maombi yako imefikia wapi, namba imetoka au la, au kitambulisho kimetoka au la. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyokwenda kidijitali zaidi.